Ikiwa ni siku ya nne ya ziara yake mkoani hapa, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ametembelea katika wilaya ya Kilindi na moja ya kilio kikubwa kilichotajwa ni kero ya ubovu wa barabara.
Barabara hii uliyopitia leo, Mheshimiwa Waziri Mkuu, sio ile barabara ambayo wananchi wanaipitia kila siku. Ikikupendeza, kwanza wananchi wana hamu kuona barabara kwa kiwango cha lami.
Maisha ya Wanakilindi yanategemea kilimo. Tuna kilimo, tuna mifugo na madini, lakini maisha ya wananchi wa eneo hili yameweza kwenda chini kwa sababu barabara hii haijafunguka, inawafanya wananchi wa wilaya ya Kilindi wakose fursa ya kupeleka mazao yao mahala wanapotaka. Nina uhakika ufunguzi au ujenzi wa barabara hii kwa kiwango cha lami utaweza kufanya maisha ya watu wa Kilindi na mkoa wa Tanga kwa ujumla yaweze kufunguka.
Akijibu changamoto hiyo ya barabara, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema kuwa serikali imeichukua na italifanyia kazi.
Nakwambia Wanakilindi, barabara hii hatua tatu. Tunaanza na hatua ya kwanza ya kuleta wataalamu kujua kona iko wapi, wapi panatakiwa daraja, wapi karavati na ina urefu kiasi gani mpaka huko Kiteto. Kutoka pale Kiteto tunakutanisha na eneo la Simanjiro. Hiyo ndio hatua iliyobaki, lakini bado kutoka Handeni kupitia Turiani mpaka Dumila. Mheshimiwa Mbunge anaposema kuna wafanyabiashara pale, wakulima na wafugaji, anazungumza kitu cha ukweli na sisi tutamsikiliza. Mheshimiwa Mbunge anaenda kwenye bajeti, nadhani ataisemea na atakuja kusukuma ili iingie, angalau tuanze na hatua zote hizo ziende.
Katika hatua nyingine, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amezungumzia suala la migogoro ya ardhi katika wilaya hiyo ya Kilindi.
Ole wenu wenye viti mnaofanya biashara ardhi. Hawa wananchi hawa hawazuiliwi kulima, hata kama anataka kwenda Kiteto aende tu. Wala mtu wa Kiteto akitaka kuja kulima huko aje tu. Muhimu, ukitaka kwenda kulima kwenye jiji fulani, muone mwenyekiti, mwambie naomba ekari 2 na mimi nataka kulima. Hakuna shida. Sisi ni Watanzania. Msigombane, msiuane, msichomeane magari moto, hakuna sababu. Swala mipaka umepita wapi, tuachieni serikali tujue.
Mariam Shedafa, AzamNews, Tanga.